Praise God, hallelujah. I greet you in the name of our Lord and Savior Jehovah Word.
Nawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Mungu Neno.
Mighty as he is to save,
Mkuu kama alivyo kuokoa,
mighty as he is to create,
mkuu kama alivyo kuumba,
mighty as he is to love.
mkuu kama alivyo kupenda.
Yes, indeed.
Kwa hakika,
Without his might, there is no way we can be saved.
pasipo uwezo wake hakuna namna tunaweza kuokolewa.
Without his creation, there is no way we can become like the way he wants.
Pasipo uumbaji wake hakuna namna tunaweza kuwa kama anavyotaka tuwe.
Without his love,
Pasipo upendo wake
there is no way we can live in his presence always.
hakuna namna tunaweza kukaa kwenye uwepo wake siku zote.
As you know, in God's presence, there is the fullness of joy, fullness of peace, forgiveness, mercy, because all of us, we are human beings.
Kama mnavyojua, katika uwepo wa Mungu kuna wingi wa furaha, kuna wingi wa amani, msamaha, rehema, kwa sababu sisi sote ni wanadamu.
There is no end of our wrong.
Hakuna mwisho wa makosa yetu, iwe umeokoka au hujaokoka, iwe ni mshirika wa kanisani au ni kiongozi kanisani, iwe ni nabii, mwalimu, mchungaji, mtume, wote
Whether you are born again or you're not born again, whether you're a member in the church or you're a leader in the church, whether you're a prophet, teacher, pastor, apostle, all of us, we are still learning through our wrong
bado tunajifunza kupitia makosa yetu.
mistakes. So his love,
Kwa hiyo upendo wake
it makes him to give us a more chance
unamfanya yeye atupe nafasi zaidi
or more opportunity
au upenyo zaidi,
to be in his presence.
fursa zaidi ya kuwa katika uwepo wake.
You know, always God, you don't want us to be out of his presence.
Unajua Mungu siku zote hataki tuwe nje ya uwepo wake.
You know, God always don't want us to suffer.
Mungu hataki tuhangaike.
You know, always God don't like us to be poor.
Mungu hataki tuwe maskini.
He wants us to be happy.
Anataka tuwe na furaha.
He wants us to be joyful.
Anataka tuwe na amani.
That is the God whom we serve, Jehovah Word.
Huyo ndo Mungu tunayemtumikia, Mungu Neno.
Yes. I have a message for you.
Na ujumbe kwa ajili yako.
I am not the best more than you.
Mimi sio bora kuliko wewe,
You are not the best more than me.
wala sio wewe sio bora kuliko mimi,
But it's only God among us is the best.
lakini Mungu tu katikati yetu ndiye aliye bora.
I don't deserve your praise.
Mimi sistahili sifa zako, wala wewe haustahili sifa zangu, lakini mimi na wewe tunahitaji kumsifu Mungu,
You don't deserve my praise. But me and you, we need to praise God. Because it's only God, He deserves all the praise,
kwa sababu Mungu pekee yake ndiye anayestahili sifa zote, utukufu wote na ibada yote.
all the glory, and all the worship. I call him King of Kings,
Namuita Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama yeye.
Lord of Lords. There is none like him. Yes, this message
Ujumbe huu
is more concerning our beautiful life.
ni kwa ajili ya maisha yetu mazuri.
You know, there are a lot of complaining is going on in the world.
Unajua kuna malalamiko mengi yanaendelea ulimwenguni,
And among the people who complain a lot,
na kati ya watu wanaolalamika sana ni sisi Wakristo, Wakristo tuliookoka.
it is as a Christian, born again Christian. We are saying we are born again, but too much complaining, too much complaining.
Tunasema tumeokoka, lakini tunalalamika sana, tunalalamika sana,
And I think our complaining
na nadhani malalamiko yetu
is because of lack of understanding the knowledge of God.
ni kwa sababu ya kukosa kuelewa maarifa ya Mungu, kwa sababu siku zote
Because always the person who don't understand the knowledge of God
mtu ambaye haelewi maarifa ya Mungu
is very easy to complain,
ni rahisi sana kulalamika,
because the person don't understand the knowledge of God.
kwa sababu mtu ambaye haelewi maarifa ya Mungu siku zote
Always he likes to live like the way he wants.
anapenda kuishi kama anavyotaka yeye.
My question is,
Swali langu ni,
do you think God can do what you like?
unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokitaka?
That's my question. Do you think God, he can do what you like?
Unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokitaka?
No, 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 no,
Hapana.
no. God, he cannot do what you like.
Mungu hawezi kufanya unachokitaka.
But always God will do what he likes.
Siku zote Mungu anafanya anachokipenda.
So the problem of complaining
Kwa tatizo la kulalamika
To us a Christian is because we want God to do what we like.
Kwetu sisi Wakristo ni kwa sababu tunataka Mungu afanye kile ambacho sisi tunataka.
So we are more concerning God to do what we like.
Kwa hiyo tunachohitaji zaidi ni Mungu afanye kile tunachopenda.
We forget one thing.
Tunasahau kitu kimoja.
It is not us we convince God to create this world.
Sio sisi ambao tulimshawishi Mungu kuumba ulimwengu huu,
It is not us we convince God to create us.
wala hatukumshawishi Mungu atuumbe sisi.
The world is the plan of God,
Ulimwengu ni mpango wa Mungu na sisi ni mpango wa Mungu.
and we are the plan of God. So see where our eyes stay,
Kwa hiyo tazama macho yetu yalipo, vinywa vyetu, pua, masikio, mikono yetu, miguu, tumbo, vifua, vichwa, nywele.
our mouth, our nose, our ear, our hands, our leg, our stomach, our chest, our heads, our hair. You can see it.
Unaweza kuona
It's God Himself.
ni Mungu mwenyewe.
So we are the plans of God.
Kwa sisi ni mpango wa Mungu, sisi ni uumbaji wa Mungu.
We are the God creation. So now we want God to do what we like.
Sasa tunataka Mungu afanye kile tunachokipenda,
Yet in reality, it is not us we convince God to put our eyes here.
wakati katika uhalisia sio sisi ambao tulimshawishi Mungu aweke macho yetu yalipo.
No, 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 no.
Hapana,
It was God Himself.
alikuwa ni Mungu mwenyewe.
So always God knows the best for you.
Kwa hiyo Mungu anajua kilicho bora kwa ajili yako.
So our struggling and suffering
Kwa hiyo mahangaiko yetu na mateso ni kwa sababu,
is because God is silent when we are more concerning what we like.
kwa hiyo Mungu anakuwa kimya pale ambapo tunakuwa tunajiweka zaidi katika kile tunachokipenda.
The people of God.
Watoto wa Mungu tunasema kwamba sisi ni wana wa Mungu, lakini hatuna maarifa ya Mungu.
We are saying the children of God. But we don't have the knowledge of God. Men of God, they want God to use like the way they like.
Watumishi wa Mungu wanataka Mungu awatumie kama ambavyo wao wanapenda.
How? If you have a call of God, how God can use you like the way you like?
Inawezekanaje ikiwa una wito wa Mungu, Mungu anawezaje kukutumia wewe kama unavyopenda wewe?
No, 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 no.
Hapana.
Always God will use you in the way that He wants you to be used.
Mungu siku zote atakutumia katika njia ambayo yeye anapenda wewe utumike.
We cannot convince God or command God
Hatuwezi kumshawishi Mungu au kumlazimisha
to use us like the way we like.
kwamba atutumie sisi kama tunavyopenda wenyewe.
When you see God doing what you like, that is destruction to you.
Unapomwona Mungu anafanya unachokipenda, huo ni uharibifu kwako,
Because God, He cannot be in what you like.
kwa sababu Mungu hawezi kuwa katika kile unachokipenda.
Because always God is available in what He like.
Siku zote Mungu anapatikana katika kile anachokipenda.
Remember, it's concerning His will,
Kumbuka, anajali mapenzi yake na sio mapenzi yetu sisi.
not our will. So you are suffering in the church.
Kwa hiyo mahangaiko yako kanisani,
You are suffering in your Christianity journey.
unateseka katika safari yako ya Ukristo,
You don't see success is because always you want God to do what you like.
hauoni mafanikio. Yote ni kwa sababu siku zote unataka Mungu afanye kile unachokipenda.
And God, He knows one thing.
Na Mungu anajua jambo moja, kwa sababu anakupenda,
Because He loves you, if He can do what you like,
kama atafanya unachokipenda,
He will put you in destruction.
atakuweka katika uharibifu.
We saw in those days, the people of Israel, they want the king that they like.
Tumeona katika siku hizo watu wa Israel walimtaka mfalme waliompenda.
So they said to Samuel, Samuel, we want God to give us a king like a non-believer.
Kwa wakamwambia Samueli, Samueli, tunataka Mungu atupe mfalme kama watu wasioamini.
We want him to lead us.
Tunataka mfalme ndo atuongoze.
God, He said, no, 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 no.
Mungu akasema hapana,
The king that they like is not good.
mfalme wanayemtaka sio mwema, lakini kwa sababu amelia nitawapa.
But because they have cried, I will give them. See their future.
Ona hatima yao, ona hatima yule mfalme.
See the future of that king. He kills men of priests of God.
Aliwaua makuhani wengi wa Mungu.
So you can see, anything that you like
Kwa hiyo unaweza kuona chochote unachokipenda ni kwa ajili ya uharibifu wako, ni kwa ajili ya uharibifu wako.
is for your destruction. It's for your destruction. Always God, He do what He likes.
Siku zote Mungu anafanya anachokipenda yeye.
Let His will take a place in your life.
Acha mapenzi yake yachukue nafasi kwenye maisha yako.
If you're a man of God, just be a man of God.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa tu mtumishi wa Mungu.
Don't do something because you don't have money.
Usifanye kitu kwa sababu hauna fedha.
Don't cop.
Usiige.
Don't cop things.
Usiige vitu.
No.
Hapana.
Allow God to do what He likes in your life.
Mruhusu Mungu afanye kile anachokipenda kwenye maisha yako.
Allow God to use you like the way He likes.
Mruhusu Mungu Tumie kama anavyopenda.
If you really love God,
Kama kwa hakika unampenda Mungu, kuwa tayari kwa ajili yake.
be ready for him. You cannot say, the love of God is available.
Hauwezi kusema upendo wa Mungu unapatikana.
No, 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 no. The love of God is available.
Upendo wa Mungu unapatikana.
I can do what I like.
Kwa hiyo anaweza kufanya anachokipenda.
Yes, he can do what I like.
Anaweza kufanya anachokipenda.
No. You cannot command God to do what you like.
Hauwezi kumwamuru Mungu afanye unachokipenda.
That is not God.
Huyo siye Mungu.
Always God is doing what he like.
Siku zote Mungu anafanya anachokipenda.
That's why when the people of Israel, they needed their own king, God gives them, but he was not there.
Ndio maana wana wa Israeli walipomtaka mfalme wao mwenyewe, Mungu aliwapa, lakini hakuwa pale.
He was not there. He was not there because he cannot be available to the person that them they like.
Hakuwa pale. Kwa nini hakuwa pale? Kwa sababu hawezi kuwa anapatikana kwa mtu ambaye wao wenyewe ndio wamempenda.
My dear, our prayer and the passion of our heart
Mpendwa, maombi yetu na kila mioyo yetu inatuua.
is killing us. If you're for God, be for God.
Ikiwa wewe ni kwa ajili ya Mungu, kuwa kwa ajili ya Mungu.
If you're for business, be for business.
Kama ni kwa ajili ya biashara, kuwa kwa ajili ya biashara.
If you're for so-and-so, be for so-and-so.
Kama ni kwa ajili ya kitu fulani, kuwa kwa ajili ya kitu hicho.
Be.
Kuwa kwa ajili ya kitu.
And allow God to have his own will.
Na mruhusu Mungu awe na mapenzi yake mwenyewe.
God is more concerning what he like.
Mungu anajali zaidi kile anachokipenda.
So do you think God can do what you like?
Kwa hiyo unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokipenda wewe?
My dear, everything that you like is for your destruction.
Mpendwa, kila kitu unachokipenda ni kwa ajili ya uharibifu wako.
Because man's heart cannot have the best choice.
Kwa sababu moyo wa mwanadamu hauwezi kuwa na uchaguzi bora.
Man's heart cannot have the best choice.
Moyo wa mwanadamu hauwezi kuwa na uchaguzi bora.
I mean, in the thing that he likes.
Namaanisha katika vitu ambavyo anavipenda.
But the best choice to the heart of a man
Lakini uchaguzi ulio bora kwa moyo wa mwanadamu ni Mungu.
is God. I know nothing.
Mimi sijui kitu kimoja ninachokijua, mimi ni matokeo ya uumbaji wako.
One thing I know, I am the result of your creation. Do what you like in me.
Fanya unachopenda ndani yangu.
Do what you like in me.
Fanya unachopenda ndani yangu.
I am ready for anything that you like.
Niko tayari kwa ajili ya chochote unachokipenda.
This is the true gospel.
Hii ndio injili ya kweli.
If you're born again, always God, he will do what he like in your life.
Ikiwa umeokoka, siku zote Mungu atafanya anachokipenda kwenye maisha yako.
The Bible is clear in the book of Matthew 26.
Biblia iko wazi katika kitabu cha Mathayo 26.
Let us, you know, the word of God. I love the word of God.
Napenda neno la Mungu ni maarifa ya Mungu.
This is the knowledge of God. 26 verse 39.
26 mstari wa 39.
Yes, this is a beautiful.
Huu ndo uzuri.
This is a beautiful word.
Neno la Mungu ni zuri na kufundisha pamoja na ushahidi.
Yes, I teach you. It's evidence. The evidence is God's word.
Ushahidi ni neno la Mungu.
I love this word because it makes me to be here as I am today.
Napenda hili neno kwa sababu ndilo linanifanya niwe kama nilivyo sasa.
I cannot explain who am I,
Siwezi kujieleza mimi ni nani au na nini,
what I have. Yes, but one thing I know, I am not better more than you.
lakini ninachojua mimi sio bora kuliko wewe, wala wewe sio bora kuliko mimi.
You're not better more than me. All in all, God deserves all the praise.
Yote katika yote, Mungu anastahili sifa zote.
The Bible is telling us, so to assure you that God, he cannot do what you like.
Biblia inatuambia kwamba kwa kukuhakikishia kwamba Mungu hawezi kufanya unachokipenda,
God is more concerning what he likes.
Mungu anajali zaidi mapenzi yake.
The only thing that can make us to see God
Kitu pekee kinachoweza kutufanya tumuone Mungu
manifesting himself in our life
akijidhihirisha katika maisha yetu
is when we like what he likes.
ni pale tutakapokuwa tunapenda kile anachokipenda,
Yes, when we allow him to do what he likes in us.
tunapomruhusu afanye kile anachokipenda kwetu.
The Bible is telling us in the book of Matthew, yes, 26, verse 39.
Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo mstari wa 39, Biblia inatuambia kwamba
The Bible is telling us, going a little further, he fell with his face to the ground and prayed, My Father, if it is possible, may this cup be taken from me.
akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana Kikombe hiki kiniondokee.
Yes, it was the wish of Jesus.
Ilikuwa ni tamanio la Yesu.
I wish this, I said, I wish this cup
Natamani hiki kikombe kiniondokee.
be taken from me. I wish, because I'm a human being.
Natamani kwa sababu mimi ni mwanadamu.
I do not pain.
Sihitaji maumivu, sihitaji kuhangaika, sihitaji changamoto, sitaki kama mwanadamu.
I don't not struggling. I don't want challenge. I don't like it as a human being. I wish. He said, Jesus, I wish this cup been taken away from me.
Natamani, alisema Yesu, natamani hiki kikombe kiniondokee.
But he said,
Lakini akasema,
yet not as I will, but as you will.
lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
You can see it.
Unaweza kuona.
So just he said, I may wish this,
Kwa hiyo Yesu akasema, naweza kutamani hivi, lakini Mungu, usifanye matamanio yangu, usiangalie kile ninachokitaka.
but God, don't do my wish. Don't be after what I like. I know you're the lovely Father, but no, let your will be done.
Najua wewe ni baba unipendaye, lakini hapana, mapenzi yako yatimizwe.
Do what you like in me.
Fanya unachotaka ndani yangu.
So you can see it as a human being.
Unaweza kuona kama mwanadamu tunapenda vitu vingi.
We like a lot of things. Some of us say, I will do this and I will serve God this.
Wengi wetu tunasema nitafanya hiki na nitamtumikia Mungu.
And you're a man of God, you're a pastor, you're an apostle, you have the pure calling.
Na wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mchungaji, mtume, una wito halisi, lakini unasema nitafanya hiki na nitamtumikia Mungu.
But you're saying, I will do this and I will serve God. How can you see God?
Unawezaje kumwona Mungu?
You cannot see God.
Huwezi kumwona Mungu.
You cannot serve two gods.
Huwezi kuwatumikia miungu miwili.
You cannot serve two gods.
Huwezi kuitumikia miungu miwili.
You cannot serve two gods.
Huwezi kuitumikia miungu miwili.
You cannot.
Huwezi.
At the same time, your will, you know your will is your God.
Wakati huo mapenzi yako, unajua mapenzi yako ndo Mungu wako,
It's your God because this is my will.
kwa sababu haya ni mapenzi yako, mapenzi yako ndo Mungu wako.
Your will is your God. So you cannot say, I'm serving God,
Kwa huwezi kusema namtumikia Mungu
what you have your will.
na hali una mapenzi yako.
I used to say, if you're for God, be for God.
Nilikuwa nikisema kama wewe ni kwa ajili ya Mungu, basi uwe kwa ajili ya Mungu, uwe kwa ajili ya Mungu.
Be for God. Do what God likes.
Fanya kile ambacho Mungu anakipenda.
Very, very important.
Muhimu sana,
Very important to us.
muhimu sana kwetu.
Jesus, he said,
Yesu alisema,
I am for your will.
mimi ni kwa ajili ya mapenzi yako.
What I need,
Ninachohitaji,
do what you like
fanya unachopenda ndani yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu, ndani ya maisha yangu.
in me, in my heart, in my soul, in my spirit, in my life. Do, my Father, what you like.
Baba yangu, fanya unachokipenda.
This is a place most Christians we fail.
Hapa ndo mahali ambapo Wakristo wengi tunashindwa
Be more after what God like.
kuwa zaidi katika kile ambacho Mungu anakipenda.
For me,
Kwangu mimi, mimi ni mtumishi wa Mungu.
I am a man of God. I swear myself,
Niliapa mwenyewe
I will do the work of God only in my life.
nitafanya kazi ya Mungu pekee katika maisha yangu.
Whether I will sleep with angry,
Iwe nitalala njaa,
whether I will fail to have this, but one thing I will do, the work that called me to do.
iwe nitashindwa kuwa na hiki, lakini kitu kimoja nitafanya, kazi ambayo Mungu ameniita kufanya.
I will do His will.
Nitafanya mapenzi yake, nitafanya mapenzi, nitalala kokote.
Do His will. I will sleep anywhere. This was my vow.
Hiki ndio kilikuwa kiapo changu kwamba Mungu,
That God, as long I discover myself that I have your call, I will serve you only.
mradi nimejitambua mwenyewe ya kwamba nina wito wako, nitakutumikia wewe pekee.
So you can see it.
Kwa hiyo unaweza kuona hiyo.
I not say, God, even though you call me,
Sikusema kwamba Mungu, ingawa umeniita, nitaishije?
so I'm going to survive. How I will live?
Nitaishije?
Let me do another thing and I will do your work.
Acha nifanye kitu kingine na nitafanya kazi yako.
God, He cannot be available in my will,
Mungu hawezi kupatikana katika mapenzi yangu, lakini katika mapenzi yake.
but in His will. So if you have the call of God, you are doing another thing, God, I'm telling you, there.
Kwa kama una wito wa Mungu, unafanya vitu vingi, Mungu hayuko hapo.
That is fact.
Hiyo ni kweli.
You cannot convince God to do like the way you like.
Hauwezi kumshawishi Mungu kufanya unapopenda wewe.
Always God is after what He likes.
Siku zote Mungu anaangalia kile anachokipenda, sio kingine.
Nothing else. Jesus, this is my wish.
Yesu akasema haya ndo mapenzi yangu, kwamba hiki kikombe kiniondokee,
This cup to stay away from me. But no, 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 no.
This is my foolishness.
Lakini huu ni upumbavu wangu.
It's my foolishness.
Huu ni upumbavu wangu.
My dear lovely Christian.
Mpendwa Mkristo.
My dear lovely Christian.
Mpendwa Mkristo.
You know, the truth is truth.
Unajua kweli ni kweli.
The truth cannot change.
Kweli haiwezi kubadilika.
Yes, you may have your own scripture.
Unaweza kuwa na maandiko yako mwenyewe.
But Jesus is our main.
Lakini Yesu Ndio lengo letu kuu.
Is our main.
Ndio lengo letu, Ni mfano wetu mkuu.
Is our main example. Is our main guidance.
Ni mwongozo wetu mkuu.
So we are just running for so and so. No, no, no. Let us remain in Christ. The what Christ said.
Tunaweza kuwa tunakimbilia vitu vingi, lakini acha tubaki kwa Kristo. Kristo alisemaje?
Yes, what Christ says.
Kristo alisemaje?
He said, I wish, but God, let your will be done.
Alisema natamani hiki, lakini Mungu ache mapenzi yako yatimizwe.
Do your will in me.
Fanya mapenzi yako ndani yangu.
Because God is staying in his will.
Kwa sababu Mungu anakaa katika mapenzi yake.
God is available in his will.
Mungu anapatikana katika mapenzi yake.
Speak whatever you speak, but God is not after your will.
Ongea chochote unachoongea. Lakini Mungu hayaangalii mapenzi yako.
So if you see yourself doing something, you are saying maybe you're preaching and you are doing something, you are lying.
Kwa hiyo unasema labda unahubiri lakini huku unafanya kitu kingine, unadanganya.
You are lying.
Unadanganya.
God is after his will.
Mungu anaangalia mapenzi yake.
The issue is we think God, he cannot use many ways
Swali ni kwamba tunafikiria kwamba Mungu hawezi kutumia njia nyingi kutulisha.
to feed us. What he's saying to his disciples.
Alisemaje kwa wanafunzi wake?
Don't worry.
Usijali.
Do my work. Don't worry about eating and drinking.
Fanyeni kazi yangu, msijali. Kwa habari ya kula na kunywa, msifikirie hayo.
Don't think about it. Who is feeding the bird?
Nani anawalisha ndege?
Who is feeding the animal? Who is feeding the animal?
Nani anawalisha wanyama? Nani anawalisha wanyama?
Which kind of the work they are doing?
Wanafanya kazi gani?
No, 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 no. You know, just do. You have called to be a man of God. Be a man of God.
Umeitwa kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu.
Be a man of God. Let people know that you are a man of God.
Acha watu wajue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
God will raise people.
Mungu atainua watu, watafanya kwa ajili yako.
They will do it for you. All the money that people they have is from God.
Pesa zote ambazo watu wanazo zimetoka kwa Mungu.
Yes. This is very important for you.
Hii ni la muhimu sana kwako.
You are suffering because you are more about what you like.
Unapata shida kwa sababu unajali sana unachokipenda.
Still, the Bible is telling us what he said, the great man, the great king, the great that God used him mightily, King David.
Bado Biblia inatuambia kwamba alisemaje mfalme mkuu, mfalme ambaye Mungu alimtumia kwa ukuu.
And Apostle Paul, he coped in the book of Hebrews there.
Na Mtume Paulo akanakili hilo katika kitabu cha Waebrania.
Hebrews 10 verse 9.
Kitabu cha Waebrania 10 mstari wa kumbuka.
Remember, do you think God, he can do what you like?
Unafikiri kwamba Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
I give you the answer. No, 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 no.
Nikujibu. Hapana, hapana, hapana.
The big no.
Hapana kubwa.
God, he cannot do what you like.
Mungu hawezi kufanya unachokipenda.
Do you think God, he can do what you like?
Unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
If God could do what we like,
Kama Mungu angefanya tunachokipenda, angeanza na Yesu Kristo.
he could start with Jesus Christ. Yes, just he said, I wish this cup to take away from me.
Yesu alisema natamani hiki kikombe kiniondokee.
But no, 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 no.
Lakini hapana,
I know you are available in your will.
najua wewe unapatikana katika mapenzi yako.
In your will.
Katika mapenzi yako.
So what God he likes
Kwa hiyo Mungu anapenda nini?
matters in your life.
Hicho ndo cha muhimu kwenye maisha yako.
Yes, what David said in the book of Hebrews 10, verse 9 there.
Daudi alisemaje katika kitabu cha Waebrania 10 mstari wa 9?
I mean, he spoke in Psalms, but the Apostle Paul, he copied the scripture.
Alizungumza katika kitabu cha Zaburi, lakini Mtume Paulo akanakili.
Yes, he said one thing. Then he said, here I am, I have come to do your will.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja nifanye mapenzi yako.
Do you get it? Asma, then he said, here I am, I have come to do your will.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Who? David said, I have come in your university
Nimekuja katika chuo chako nifanye mapenzi yako.
to do your will. Oh, my Lord.
E Bwana wangu.
I've come in your university,
Nimekuja katika chuo chako,
in the university of your word,
katika chuo cha neno lako, kufanya mapenzi yako.
to do your will. So why are we against reading the Bible and walking like the way we like?
Kwa nini tupo kinyume? Kusoma Biblia na kuishi kama tunavyopenda ni bure.
It's useless. Do what he likes.
Fanya anavyopenda.
Do you see yourself you have the call of God?
Je, unajiona kwamba una wito wa Mungu?
Because Jesus, obviously we know his background, he was a carpenter.
Kwa sababu Yesu, wote tunajua nyuma yake kwamba
He was a carpenter.
alikuwa fundi seremala.
He was a carpenter.
Alikuwa fundi seremala.
When time came, he said, I'm no longer a carpenter.
Muda ulipofika akawa sio fundi seremala tena.
Now I know I have the mission of God.
Sasa ninajua nina wito wa Mungu.
The Bible is not telling us he was doing carpenter and preaching.
Biblia haituambii kwamba alikuwa anafanya kazi ya useremala na kuhubiri.
Don't lie.
Usijidanganye.
Don't be lies of your life.
Usiwe mwongo kwa maisha yako.
You are lying yourself.
Unajidanganya mwenyewe.
I mean, you are a woman.
Wewe ni mwanamke, unasema mimi ni mwanamke.
You are saying, I'm a man. I'm a man. You are wearing the trouser, the shirt like a man.
Unavaa suruali na mashati kama mwanaume.
And you are a man.
Na labda wewe ni mwanaume, unajidanganya mwenyewe kwamba mimi ni mwanaume.
You are lying yourself. Oh, I'm a woman. You are wearing the skirts.
Unavaa sketi,
You are wearing maybe the dress.
unavaa magauni.
No, this is what you are doing.
Hicho ndo unachokifanya.
The word of God is all about discover yourself.
Neno la Mungu ni yote kwa habari ya kujitambua mwenyewe.
And after knowing who you are,
Na baada ya kugundua wewe ni nani, unatembea katika mapenzi ya Mungu.
walk in God's will. Very important.
Muhimu sana.
Very important.
Muhimu sana.
I remember those days when I was still immature
Nakumbuka siku hizo bado nilipokuwa mchanga
in serving God.
katika kumtumikia Mungu.
I have nothing in my hands.
Sikuwa na chochote mkononi mwangu.
When God gave me my wife, that was the first question.
Mungu aliponipa mke,
My lovely wife, she asked me.
mke wangu mpendwa akaniuliza.
He said, okay, you are going to marry me,
Akaniambia ndio unaenda kunioa,
but you are doing this only this work.
lakini unafanya kazi hii tu, una mpango wa kufanya kazi nyingine?
Do you have plan to do another work? I said, no.
Nikamwambia hapana.
Why? I said, no, I discovered that I have the call of God.
Nikaambia hapana kwa sababu nimetambua kwamba nina wito wa Mungu.
He said, how are you going to survive?
Akasema utaishije?
He said, I answered her.
Nikamjibu.
Said, my wife to be,
Nikaambia mke wangu mtarajiwa,
God knows my life.
Mungu anajua maisha yangu.
That's why he called me.
Ndio maana ameniita.
I was a businessman.
Nilikuwa mfanya biashara.
I was selling salaula.
Nilikuwa nikiuza mitumba.
I was selling those clothes.
Nilikuwa nikiuza mavazi.
Yes.
Ndiyo.
But God, he called me.
Lakini Mungu akaniita.
Because I discovered now my calling,
Kwa sababu sasa nimetambua wito wangu.
I said I will walk
Nikasema nitatembea katika mapenzi yake.
in his will. I say, God,
Na nikasema Mungu,
I stopped what I was doing.
nimeacha nilichokuwa nikikifanya.
I will do your will.
Nitafanya mapenzi yako.
Now, I cannot explain.
Na sasa siwezi kuelezea.
You know, I don't want to just to have pride.
Sitaki kuongea kama mtu mwenye majigambo.
No. But now, my wife now, she's saying,
Lakini sasa mke wangu anasema,
you uplift my faith.
umeinua imani yangu.
You uplift my faith.
Umeinua imani yangu.
I'm doing on the work of God, but the life is very beautiful.
Nafanya kazi ya Mungu tu, lakini maisha ni mazuri sana.
And the beauty of life, I'm very happy out of what is surrounding me.
Na maisha, uzuri wa maisha na furaha nje ya kile ambacho kinanizunguka.
Yes, so you can see, it's all about being honest.
Kwa hiyo ni yote kwa habari ya kuwa mkweli.
Being honest.
Kuwa mkweli.
Being honest, very important.
Kuwa mkweli ni muhimu sana.
So when my wife, she accepted to be married with me,
Kwa hiyo mke wangu alipokubali kuolewa na mimi,
she accepted because she knew the truth.
alikubali kwa sababu alijua kweli.
I'm going to live with a man who said
Naenda kuishi na mtu ambaye amesema kwamba
he will do only the work of God.
atafanya kazi ya Mungu pekee.
So meaning she was ready to suffer.
Kwa maana yake alikuwa tayari kupata shida.
So we are living together.
Kwa hiyo tunaishi pamoja.
The marriage is very beautiful.
Ndoa ni nzuri sana.
And God is available there.
Na Mungu yuko Katikati.
You can see it.
Unaweza kuona.
So why I'm giving this message?
Kwa nini nakupa ujumbe huu?
I said, do you think God can do what you like?
Nimesema unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
God, he cannot do what you like.
Mungu hawezi kufanya unachokipenda.
Always God is doing what he likes.
Mungu siku zote anafanya anachokipenda.
So God is not after what you like.
Kwa hiyo Mungu haangalii kile unachokipenda.
God is after what he like.
Mungu anaangalia kile
Whether you like or not, the truth will remain the truth.
iwe unakipenda au la. Kweli itabaki kuwa kweli.
I have come in your university,
Nimekuja katika chuo chako
in your university, to do your will
kufanya mapenzi yako pekee.
only. Oh my Lord.
E Bwana wangu.
The Bible is telling us for more evidence.
Biblia inatuambia kwamba kwa ajili ya ushahidi zaidi, kwa ajili ya ushahidi zaidi.
More evidence. My dear, do you think God can do what you like?
Unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
So you are driving God.
Kwa hiyo unamwendesha Mungu, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Do this. Do this. Do this. Do this. Do this. Do this. No.
Hapana, hapana.
No, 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 no. God is always doing what he like.
Siku zote Mungu anafanya anachokipenda.
God is not doing what you like.
Mungu hafanyi unachokipenda.
Anything you like
Chochote unachokipenda
is for your own pride.
ni kwa ajili ya sifa zako mwenyewe.
If God could accept to do what we like,
Kama Mungu angekubali kufanya tunachokipenda,
I don't know if he could settle.
sijui kama angetulia, sijui, kwa sababu mimi
I don't know. Because me, yes, Sanga, I want this, I want this.
Sanga nataka hiki, nataka hiki, nataka jumba kubwa,
I want big mansions. You know, I want the ocean to be my, I want the ocean to come here, the place I am.
nataka bahari ije hapa nilipo,
Yes, I want America to be mine.
nataka Marekani iwe ya kwangu, nataka hiki kiwe hiki,
I want this to be so-and-so. I want Lamborghini to come to me.
nataka Lamborghini ije kwangu,
I want so-and-so to be my wife.
nataka fulani awe mke wangu, sitaki huyu mke, nataka huyu mke.
I don't want this wife. I want another this wife. God, he could not settle.
Mungu asingetulia,
How could do that?
ingewezekanaje?
No, God, no, no, you give me this premium. I don't like premium.
Unamwambia Mungu, hapana, umenipa hii Premium sitaki.
If you love me, I want Mercedes Benz.
Kama unanipenda nataka Mercedes Benz.
You know, God, this Mercedes Benz now is odd.
Unajua Mungu, hii Mercedes Benz tayari imechoka,
No, I want V80.
nataka V8.
I don't know now this V80, I don't like now.
Unajua sasa hii V8 sitaki tena, nataka Lamborghini, nataka Lamborghini.
Because I want Lamborghini. You know, I love Lamborghini. Oh, this Lamborghini, I'm tired, oh God.
Hii Lamborghini nimechoka Mungu.
If you love me, I want helicopter.
Kama unanipenda nataka helikopta.
If you want me to save you, I want helicopter.
Kama unataka nikutumikie, nataka helikopta,
Yes, helicopter. No, no, not helicopter.
sio helikopta.
No, now I want a Boeing.
Sasa nataka ndege, nataka ndege kubwa, nataka ndege kubwa, nataka.
Boeing. Yes, I want Boeing. Yes, this is what I want. And another day you say, God, I want me to be God.
Na siku nyingine utasema Mungu, nataka niwe Mungu.
Do you see it? One day, it cannot be the end of your need.
Hakutakuwa na mwisho wa mahitaji yako.
One day you will say like a Satan.
Siku moja utasema kama shetani,
Because God, he gives Satan everything.
kwa sababu Mungu alimpa shetani kila kitu kama ambavyo Mungu alipenda.
As God he like. Devil said, no, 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 no.
Akasema hapana, nataka hata mimi niabudiwe kama wewe.
I want even me to be worshipped like you. Do you see it? Do you see it?
Unaweza kuona mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu nitakutumikia,
I'm a man of God. But God, okay, I will save you, but I want to do this.
lakini nataka nifanye hivi, kubaliana na mimi.
I agree with me. You are foolish.
Wewe ni mpumbavu, wewe ni mpumbavu sana, wewe ni mpumbavu sana.
You are very foolish. I'm telling you, you are very foolish. You cannot tell God.
Hauwezi kumwambia Mungu baada ya kutambua kwamba unaitwa Mungu na unamwambia Mungu,
And you discover that I have call of God. And you are telling God. And you are telling God, I will save you
na unamwambia Mungu kwamba nitakutumikia na nitafanya hivi.
and I will do this. Are you a boss of God?
Wewe ndio bosi kwa Mungu,
So do you mean God is your housekeeper?
au unamaanisha kwamba Mungu ndo mfanyakazi wako?
Is your housekeeper now you are telling?
Ndo mfanyakazi wako sasa unamwambia, Mpendwa, Sio Mungu.
My dear, is not God. God, he cannot have, he can listen to the foolishness.
Mungu hawezi kusikiza upumbavu.
And all those things is because it's because of one thing.
Na vitu vyote hivyo ni kwa sababu ya kitu kimoja.
You don't have the time of meditating and knowing how God great as he is,
Hauna muda wa kutafakari namna ambavyo Mungu ni mkuu, alivyo muweza.
how mighty he is. So we are taking God easily, easily, easily.
Watu wanamchukulia Mungu kirahisi, kirahisi, kirahisi.
There was a fish maker.
Kulikuwa na wavuvi, walikuwa pale.
They were just there. After meeting Jesus, this is your work.
Baada ya kukutana na Yesu, hii sio kazi yenu, twendeni kafanyeni mapenzi ya Mungu.
It's not your work. Let us go. Do the will of God. The Bible is telling us God is after his word.
Biblia inatuambia kwamba Mungu anaangalia neno lake, neno lake, na sio nje ya neno lake.
After his word. Not out of his word. My dear, do you think God he can do what you like?
Mpendwa, unadhani kwamba Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
No. God is doing always what he like.
Hapana. Siku zote Mungu anafanya anachokipenda.
That's why
Ndio maana
our basic is to love God.
msingi wetu ni kumpenda Mungu.
So when we love God, meaning we are ready
Tunapompenda Mungu, maana yake tutakuwa tayari kutembea katika mapenzi yake.
to walk in his will. This is the truth.
Hii ndio kweli.
Whether you like or not, I've seen the result.
Iwe unapenda au la, nimeona matokeo
And I am the teacher of this thing.
na mimi ndo mwalimu wa hiki kitu,
And I know I will teach many generations.
na ninajua nitafundisha vizazi vingi, vizazi vingi.
Many generation. Very important.
Muhimu sana, muhimu sana.
Very important to us. The Bible is telling us in the book of Isaiah,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Isaya,
55, verse 11.
55 mstari wa 11.
Verse 11. I repeat again. God, he cannot do what you like, my dear.
Narudia tena, Mungu hawezi kufanya unachokipenda mpendwa.
Always God will do what he like.
Siku zote Mungu atafanya anachokipenda.
This is the place our success lives.
Hapa ndo yalipo mafanikio yetu.
This is the place our success lives.
Hapa ndo yalipo mafanikio yetu.
It's written.
Imeandikwa,
So in my word that goes out from my mouth, it will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I sent it.
ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Do You get it? You can see it. He says, I'm after my will.
Amesema yeye anaangalia mapenzi yake.
It's after his will.
Yeye anaangalia mapenzi yake.
It's after his will.
Anaangalia mapenzi yake.
It's after his will.
Anaangalia mapenzi yake.
Let us read it again. So is my word that goes out from my mouth.
Tusome tena.
It will not return to me empty, but will accomplish what I desire. What God desire, not what you desire.
Mungu anachokitamani,
God, he cannot accomplish what you desire.
Mungu anachokitamani sicho unachokitamani wewe. Mungu hawezi kufanikisha unachokitamani wewe.
God will accomplish what he desires.
Mungu atafanikisha kile anachokitamani yeye.
He said, I will accomplish what I desire.
Anasema nitakifanikisha kile ninachokitamani.
You know, I love the word of God so much. God said, I will accomplish what I desire.
Anasema atayatimiza mapenzi yake.
God is telling us, I will accomplish what I desire.
Anasema atafanikisha mapenzi yake.
You are saying, you know, I will do the work of God, I preach the gospel, and I will do this.
Wewe unasema nitahubiri injili na nitafanya hivi.
Foolish. Who told you?
Nani kakwambia?
If you want to be a businessman, be a businessman.
Kama unataka kuwa mfanyabiashara, kuwa mfanyabiashara kama una huo wito.
If you have that call. If you want to be a farm, be a farm if you have that call.
Kama unataka kuwa mkulima, kuwa mkulima kama una huo wito.
Do the work of God. If you are a man of God, if you have the call of God, don't lie to the people.
Fanya kazi ya Mungu ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu na una wito wa Mungu. Usiwadanganye watu.
Don't lie because of your foolish desire.
Usiwadanganye watu kwa sababu ya matamanio yako ya upumbavu.
If you're a man of God, be a man of God there.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu.
Do the work of God.
Fanya kazi ya Mungu.
God will raise the business people,
Mungu atainua wafanya biashara,
the farming people, They will do the work of God there.
Watafanya kazi ya Mungu hapo.
But you, you
Lakini wewe, wewe,
do his work.
fanya kazi yake.
God will accomplish his desire.
Mungu atatimiza mapenzi yake.
I think maybe you don't like this message.
Nadhani labda haupendi ujumbe huu.
Listen to me. It is not me.
Nisikilize, sio mimi.
God is saying, but I will accomplish what I desire.
Mungu amesema, amesema litatimiza mapenzi yangu,
I will accomplish what I desire, not what you desire, whether you like or not.
litatimiza mapenzi yangu na sio unachokitamani wewe, iwe unapenda au la.
God is not after your will.
Mungu hayaangalii mapenzi yako.
It's continually.
Tuendelee.
And achieve the purpose for which I sent it.
Nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma.
Yes, do you get it? So meaning, if you allow his will to take place,
Maana yake kama utaruhusu mapenzi yake yapate nafasi,
you will succeed.
utafanikiwa, utafanikiwa.
You will succeed. God is after his will.
Mungu anayangalia mapenzi yake.
I repeat again.
Narudia tena,
God is after his will.
Mungu anayangalia mapenzi yake, iwe unapenda au haupendi.
Whether you like or you don't like, but God is after his will.
Mungu anayangalia mapenzi yake.
So meaning, he cannot accomplish what you like.
Kwa maana yake hauwezi kutimiza unachokipenda wewe,
He cannot accomplish what you desire.
hauwezi kutimiza unachokitamani wewe.
He will accomplish what he desires.
Atafanya mapenzi yake.
Don't fool yourself.
Usijidanganye mwenyewe, usijidanganye mwenyewe.
Don't fool yourself. This is the truth.
Hii ndo kweli.
If a man of God and you discover you have a call of God, leave what you are doing.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na umetambua kwamba una wito wa Mungu, acha unachokifanya, nenda
Go to the work of God.
kwenye kazi ya Mungu,
Go there, do the work of God.
nenda na ukafanye kazi ya Mungu.
Don't have many, many scripture, many, many scripture, many scripture of guiding yourself, many, many scripture.
Usiwe na maandiko mengi, usiwe na maandiko mengi ya kujiongoza mwenyewe, kujiongoza mwenyewe.
Guiding yourself. You know, we are out of creatures that is making to guide ourselves to get money.
Unajua tuna maandiko mengi yanaweza kutusaidia kuyatumia ili tuweze kupata pesa.
We have many scripture to guide, you know, so you know, no. God, he will accomplish what he desires
Mungu atayatimiza mapenzi yake ndani yetu.
in us. What he desires. God, he cannot accomplish what we desire,
Mungu hawezi kutimiza mapenzi yetu iwe unapenda au la.
whether you like or not. No.
Hapana, hapana kubwa.
The big no. God, he cannot accomplish what we desire.
Mungu hawezi kutimiza mapenzi yetu.
No.
Hapana,
God is always, God, he cannot be always after what you like.
Mungu hawezi kufanya kile unachokipenda.
Because always God is doing what he likes.
Siku zote Mungu anafanya anachokipenda.
See the way you are.
Ona ulivyo, macho yako Mungu amependa.
Your eyes, God he like. Your mouth, God like.
Mdomo wako Mungu amependa.
Your nose, your color, oh, it's just the desire of God.
Pua yako, rangi yako, hayo yote ni matamanio ya Mungu.
It was the desire of God.
Yalikuwa ni matamanio ya Mungu.
See your hands,
Ona mikono yako, ona miguu yako.
see your feet. If you are the eyes, be eyes.
Kama wewe ni macho, kuwa macho.
If your hand, be hand.
Kama wewe ni mkono, kuwa mkono.
If your feet, be feet.
Kama ni mguu, baki kuwa mguu.
If your ear, be ear.
Kama wewe ni sikio, kuwa sikio.
If your nose, be nose.
Kama wewe ni pua, kuwa pua.
If your stomach, be stomach.
Kama wewe ni tumbo, kuwa tumbo.
If your chest, be chest.
Kama wewe ni kifua, kuwa kifua.
If your breast, be breast.
Kama wewe ni matiti, kuwa matiti.
If your teeth, be teeth.
Kama wewe ni meno, kuwa meno.
If your tongue, be tongue.
Kama ni ulimi, kuwa ulimi.
If your mouth, be mouth.
Kama ni pua, kuwa pua.
What I mean, if you're a man of God, be a man of God.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu.
Not I'm a man of God, I'm a noise, I'm a mouth.
Na sio mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni pua na mimi ni mdomo.
No.
Hapana.
Not I'm hand and I'm feet.
Sio kwamba mimi ni mikono na mimi ni miguu vile vile.
No.
Hapana.
Not I'm ear and I'm ear.
Sio mimi ni nywele na mimi ni masikio pia.
No.
Hapana.
If you are ear, just be ear.
Kama wewe ni nywele, kuwa nywele.
If your eyes, be eyes.
Kama wewe ni macho, kuwa macho.
If your leg, be leg.
Kama ni miguu, kuwa miguu.
Everything is important.
Kila kitu ni muhimu.
Remember, when you are eating the food,
Kumbuka, unapokuwa unakula chakula,
this food, when it's coming in our stomach, you see there is some vitamins going to the legs,
Chakula kinapoingia tumboni, kuna baadhi ya madini yanaenda kwenye miguu, mengine kwenye mikono, kichwani,
others in the hands, head, others in the eyes, mouth, tongue, chest.
mengine kwenye macho, mdomo, ulimi, kifua.
What I mean, the blessing of God is touching everyone.
Namaanisha nini? Baraka ya Mungu inamgusa kila mmoja, kila mmoja.
Everyone. I repeat again. If you are the mouth, be mouth.
Kama wewe ni mdomo, kuwa mdomo.
If you are the teeth, be teeth.
Kama wewe ni meno, kuwa meno.
Don't at the same time you want to be eyes. You know, even the eyes, you can see these eyes, eh? You know, the left and the right.
Unaona hata macho, kuna jicho la kulia na la kushoto.
If you close the left,
Ukifunga la kushoto, utaona la kulia bado linaona.
you see the light still seeing. Look at it. If you close the light, you see the left seeing.
Ukifunga la kulia, unaona bado la kushoto linaona.
Yes. Even north, you can see.
Hata pua,
There's the two there, this one and this one.
kuna mashimo mawili, ya kulia na ya kushoto.
If you're a man of God, be a man of God.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, kuwa mtumishi wa Mungu.
Don't do what you like.
Usifanye unachokipenda.
God cannot do what you like.
Mungu hawezi kufanya unachokipenda.
God is always after what he like.
Mungu siku zote anaangalia anachokipenda.
Don't lie to the people.
Usiwadanganye watu.
If you are for God, be for God.
Kama wewe ni kwa ajili ya Mungu, baki kuwa kwa ajili ya Mungu.
Be for God.
Baki kuwa kwa ajili ya Mungu.
If you have the call of God, be a call of God.
Kama una wito wa Mungu, baki kuwa katika wito wa Mungu.
Don't be at the same time you are a carpenter, at the same time you are a call of God. You cannot do.
Usibaki kwamba wakati huo huo ni fundi seremala.
That's why Jesus, what he did, he was a carpenter.
Na ndio maana Yesu alichokifanya, alikuwa fundi seremala.
After discovering that, I have the call of God,
Baada ya kutambua kwamba sasa na wito wa Mungu,
he went to the call of God.
akaenda kwenye wito wa Mungu.
My message.
Ujumbe wangu,
Do you think God can do what you like?
unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
That is my message.
Huo ndio ujumbe wangu.
Do you think God, he can do what you like?
Unafikiri Mungu anaweza kufanya unachokipenda?
I repeat, the answer is big no.
Narudia,
Big no.
jibu ni hapana kubwa.
Big no.
Hapana kubwa.
God always is doing what he like.
Siku zote Mungu anafanya anachokipenda.
God is always accomplish what he like.
Siku zote Mungu anatimiza anachokipenda.
God is not accomplish what we like.
Mungu hatimizi anachokipenda.
Remember, what devil he liked,
Shetani alipenda nini?
and that thing he likes
Kitu alichokipenda
put him to hell.
kilimpeleka kuzimu.
Put him to hell.
Kilimpeleka kuzimu
Because he wanted to be praised,
kwa sababu alitaka kusifiwa, kuabudiwa.
to be worshipped. This is what he liked.
Ndicho alichokipenda.
Automatically to hell.
Kikampeleka kuzimu.
Automatically to hell.
Kikampeleka kuzimu moja kwa moja.
So what you like, if it's not the will of God,
Kwa unachokipenda, kama sio mapenzi ya Mungu,
that thing is putting you to hell.
kitu hicho kitakupeleka kuzimu.
Because devil, he has access in our life
Kwa sababu shetani ana nafasi kwenye maisha yetu katika kile tunachokipenda.
in what we like. He cannot have access in what God he like.
Hawezi kupata nafasi katika kile ambacho Mungu anakipenda.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
This message
Ujumbe huu
is for our best destiny.
ni kwa ajili ya hatima zetu bora.
This message is making us to be in our position.
Ujumbe huu unatufanya tuwe katika nafasi zetu.
Let his name Jehovah Word be praised.
Acha jina lake Mungu Neno lisifiwe.
Let his name be worshipped.
Acha jina lake liabudiwe.
He is very mighty.
Yeye ni mkuu sana.
Jehovah Word,
Mungu Neno
he is very mighty.
ni mkuu sana.
Jehovah Word, he is very mighty.
Mungu Neno ni mkuu sana.
Mighty in his love, mighty in his creation, mighty in his power.
Mkuu katika upendo wake, mkuu katika uumbaji wake, mkuu katika nguvu zake.
God love you so much.
Mungu anakupenda sana.
Thank you.
Asante.
Thank you for listening.
Asante kwa kusikiliza.
Thank you. God loves you.
Mungu anakupenda.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.